Kwa upande wangu mimi naweza nikaizungumzia IBUN JAZAR ni shule ambayo imenitoa mimi kutoka kwenye kiza kwenda kwenye nuru, kwa sababu hata shule nilotoka mimi ni shule ya Kikristo. Mwalimu ambaye sitaweza kumsahau katika maisha yangu, aliyenihifadhisha akanielekeza maadili yote ya Kiislamu ni Mwalimu Isa Ali Mbwana.
IBUN JAZAR TV.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Mim. Dhalikal kitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin. Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Naam, asante sana kwa kuendelea kuichagua IBUN JAZAR TV kama TV pekee ambayo inaweza kukuelimisha na kukuburudisha. Kwa kweli sana tunajifaharisha kuwa na mtazamaji bora kama wewe. Bado tuko na Bi Mariam, msichana shujaa ambaye historia yake inafaa kuandikwa kwa wino mzito katika vitabu vya kihistoria duniani, baada ya kutimiza malengo yake ya kumaliza Quran, lakini akiwa na division 1 yake ya 11 na akienda kusomea cyber security, ikiwa ni malengo ambayo aliyaweka tu baada ya kuwasili katika shule ya IBUN JAZAR Secondary School kidato cha kwanza. Mariam, IBUN JAZAR ndio inakwenda kutimiza malengo yako, na huko ulikotoka hujawahi kufikiria kwamba one day ungeweza kumaliza Quran ukiwa na division 1 ya 11. Unaweza ukaizungumzia vipi IBUN JAZAR Secondary School kwa wale ambao hawaijui IBUN JAZAR? Naam.
Kwa upande wangu mimi naweza nikaizungumzia IBUN JAZAR ni shule ambayo imenitoa mimi kutoka kwenye kiza kwenda kwenye nuru, kwa sababu hata shule nilotoka mimi ni shule ya Kikristo. Sikuwahi,
Kwa maana ya primary uliyosoma.
Ndio primary niliotoka mimi ilikuwa ni shule ya Kikristo ambayo sikuwahi kusoma Qur'ani huko, sikuwahi kufundishwa maadili ya Kiislamu yakoje. Kwa hiyo mimi ninavyoweza kuizungumzia shule IBUN JAZAR ni shule ambayo imenifundisha vitu vingi kwa upande wa Uislamu na kujitambua kwangu mimi.
Mwalimu ambaye hauwezi kumsahau katika harakati zako za kuhifadhi Quran na katika maadili ya Kiislamu, from zero to hero. Sio dhambi mseme, yani kila mtu anakuwa na mtu ambaye alikuwa nyuma yake katika kutimiza malengo, ili hata naye akisikia basi aweze kusema alhamdulillah, na mimi ninacho ambacho niliweza kusema. Ni mwalimu gani IBUN JAZAR?
Mwalimu ambaye sitaweza kumsahau katika maisha yangu, aliyenihifadhisha akanielekeza maadili yote ya Kiislamu ni Mwalimu Isa Ali Mbwana.
Mwalimu Isa Ali Mbwana ambaye ndio mwalimu wako wa Qur'an.
Ndio.
Kwa nini yeye hali ya kuwa kuna walimu wengi sana IBUN JAZAR?
Naweza nikasema Mwalimu Isa ni mwalimu ambaye amenianzisha toka mwanzo, sijui chochote, nahangaika tu kwenye ahkami, nimeanza nasi mpaka namaliza msahafu Kwangu mimi ni mwalimu ambaye naweza nikasema siwezi kumsahau katika maisha yangu.
Tukio gani ambalo ulilifanya au alilifanya yeye Ticha Isa, Mwalimu Isa dhidi yako katika harakati za, na kuna muda ukawa kama humwelewelewi, au ile tukio baada ya kuliona ukasema kweli safari yangu bado ni ngumu? Naam, tukio gani ambalo unakumbuka hauwezi kulisahau katika hizi harakati, ama huenda alifanya yeye au ulifanya wewe Mwalimu Isa? Naam.
Kwangu mimi ni wakati mwanzo kabisa naanza kuhifadhi Qur'ani, tukio ambalo lilifanya kwangu alinichapa, alikuwa akinichapa sana. Kwangu mimi naweza nikasema ni tukio.
Alikuchapa, alivyokuwa anakuchapa ulichukulia negative au positive?
Naweza nikasema nilichukulia positive kwa sababu alikuwa akinisaidia mimi mwenyewe katika kufikisha malengo yangu.
Na nadhani hilo umeweza kulijua leo, na funzo ambalo tunasema unaweza kulipata si kila anayekupiga anayekuchapa kwamba anakuchukia.
Ndio.
Mwisho tu, unawaambia nini wa mabinti kama wewe ambao wanatamani kuhifadhi Qur'an lakini wako mashuleni, vyuoni, lakini hawana ghira, hawana motisha kama yako, unawaambia kitu gani?
Kwa mimi naweza nikawashauri mabinti kama mimi wanaotaka kuhifadhi Qur'an, naweza nikawashauri wasikate tamaa, cha kwanza. Cha pili, waipende Qur'ani kutoka kwenye mioyo yao, wasifanye kwa kulazimishwa, kwa sababu naweza nikasema pia Qur'ani unaweza ukaihifadhi kama umeipenda kutoka kwenye moyo wako wewe na wala si kwa kulazimishwa. Na cha pili, naweza nikawashauri kwamba mabinti kama mimi, yani isiwe kwamba Qur'ani ni kitu chao cha ziada, wakifanya kama wanavyofanya masomo yao ya shule mengine, kama wanavyofanya vitu vyao vingine. Hicho ndicho ambacho naweza nikawashauri.
Tukushukuru sana na Mungu akuongoze huko uendako. Naam, ndugu mtazamaji wa IBUN JAZAR TV, hatuna la ziada katika siku ya leo. Ulikuwa nami Hamza Shabani Lusambo nikiwa na binti ambaye amevunja historia katika nchi yetu ya Tanzania na duniani kwa ujumla baada ya kuhifadhi juzuu 30 kabla hajaingia kidato cha 4 ndani ya miaka 4. Endelea kusubscribe pia kufuatilia vipindi vyetu vyote vinavyoendelea. Nyuma ya kamera nilikuwa naye Mohamed Isa Gingi. Mpaka wakati mwingine, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kiongozi wake Shehe Kaporo mwanzo aliiweka nia, ifikapo day of tomorrow inshallah litafikia. Alionyesha jitihada bila hata kurudi nyuma, alipambana nazo shida huku akimwomba Karima.